Daktari.
Watu wengi wamekuwa wakiuliza sasa wanaume kwamba hiki kitu hakisababishi upungufu wa nguvu za kiume, hiki kitu hakisababishi upungufu wa nguvu za kiume. Sasa leo nimeamua kuwaletea orodha ya vitu ambavyo vinasababisha upungufu wa nguvu za kiume ili uvifahamu.
Asante.
Na hii ni orodha ya vitu 15 vinavyosababisha upungufu wa nguvu za kiume.
Asante.
Jambo la kwanza, kukaa na kiu kwa muda mrefu.
Kiu.
Damu yako wewe, asilimia 94 ya damu yako ni maji. Kwa hiyo ubora wa damu yako inategemea pia na maji unayokunywa. Unaposikia kiu, hiyo ni dalili ya mwili unakwambia umekosa, umepungukiwa maji. Jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo limekuwa ni chanzo, matumizi ya chumvi mbichi. Hasa hizi mnanunua nyama, mnaweka hizi, mnanunua chipsi, mnamimina hii chumvi mbichi. Imekuwa chanzo kikubwa cha wanaume kukosa nguvu za kiume. Jambo la tatu, msongo wa mawazo au maumivu ya akili.
Okay.
Umekuwa ni chanzo kwa sababu unapokuwa msongo wa mawazo unazalisha homoni za msongo ambazo hizo homoni za msongo mwanaume kuwa nazo hauwezi ukafanikiwa kwenye swala zima la kushiriki tendo la ndoa. Lakini jambo lingine ni matumizi au ulaji wa vyakula vinavyotengenezwa viwandani na supermarket. Hivi vyakula ambavyo vinakuwa ni vitasa au vigumba, kwa sababu unajua chakula chochote cha asili ukikipika kikaa ndani ya muda mfupi tunaona kinaharibika. Kwa nini? Kinapendwa na bakteria. Sasa haya vyakula ya viwandani haya supermarket ambayo yanakaa muda mrefu bila kuharibika, hata bakteria yenyewe pia hayapendi kwa sababu yanakuwa hayana faida sana kwenye mwili au kwenye miili yetu. Sawa?
Okay.
Lakini jambo lingine, pombe. Unywaji wa pombe kupita kiasi, uvutaji wa sigara, shisha. Sasa hivi vijana sasa hivi wana vichupa vile vya Kichina vya shisha, wanatembea wanavuta, kitu ambacho pia ni hatari kwa afya yako ukitumia vitu kama hivi.
Vinapunguza nguvu za kiume pia.
Kabisa kabisa. Lakini jambo lingine ambalo limekuwa ni chanzo kikubwa cha wanaume wengi kupata hili tatizo ni vyakula ambavyo vina mafuta mengi sana. Hivi vyakula ambavyo vinakaangwa kwa mafuta mengi sana vimekuwa chanzo kikubwa cha wanaume kukosa au kupata hii shida ya upungufu wa nguvu za kiume.
Okay.
Lakini jambo lingine, kubweteka. Watu ambao wanakaa sana, mtu anakaa kuanzia asubuhi hadi jioni, imekuwa chanzo kikubwa pia cha wanaume kukosa nguvu za kiume. Lakini jambo la pili, jambo lingine ambalo linasababisha upungufu wa nguvu za kiume ni mwanaume kulala muda mfupi. Hasa hasa wanaume ambao wanalala chini ya masaa 6. Wapo kwenye hatari pia ya kupata shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini jambo lingine, watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, mtenda na mtendewa, pia wenyewe wapo kwenye hatari au ni chanzo kikubwa cha wanaume kukosa nguvu za kiume. Lakini jambo lingine, matumizi ya madawa ya kulevya aina zote yanasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Lakini pia dawa za maumivu. Hautakiwi umeze dawa ya maumivu bila kushauriwa na daktari, kwa sababu sio kila tatizo unaloliona linahitaji dawa. Muda mwingine unaweza ukaona kichwa kinakuuma kwa sababu hujanywa maji, alafu baada ya kunywa maji unakunywa kidonge.
Okay.
Hizi dawa za maumivu ukizitumia kwa muda mrefu bila kufuata utaratibu zinasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Hizi dawa za maumivu. Kwa hiyo hautakiwi kutumia hizi dawa za kutuliza maumivu bila kufuata ushauri wa daktari.
Okay.
Lakini jambo lingine ni mwanaume ambaye hajaoa hawa. Unapokaa muda mrefu sana, kama umri umefika na hujaoa, ukikaa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa, inaweza pia kukuletea tatizo.
Okay.
Lakini jambo lingine, ulaji wa nyama nyekundu. Nyama nyekundu kupita kiasi pia hizi zimekuwa ni sababu ya wanaume wengi kukosa nguvu za kiume. Lakini jambo lingine ambalo limepelekea hii hali ni kutazama au kuangalia video zenye maudhui ya ngono na picha zenye maudhui ya ngono. Zimekuwa chanzo cha wanaume wengi kukosa nguvu za kiume. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanafahamika kwamba yanasababisha nguvu za kiume, lakini hapa sijayataja. Ni kwa sababu hivi vitu ambavyo nimevitaja hapa ambavyo vinasababisha upungufu wa nguvu za kiume ndio hivyo hivyo vinavyosababisha hayo magonjwa. Kwa hiyo maana ukiviepuka hivi vitu, hata hayo magonjwa hautayapata, kwa hiyo utakuwa na salama.
Okay. Utaepuka pia.
Kwa hiyo hivi ni orodha ya vitu ambavyo vinasababisha upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo wanaume usibabaike tena. Hivi kitu unauliza, hiki kitu sababisha nguvu za kiume? Vitu vinavyosababisha asilimia kubwa upungufu wa nguvu za kiume ni hivi hapa ambavyo nimekutajia ambavyo vipo 15.
Asante bwana, vitu 15 hivyo ni swala la kuvizi.